Habari, naitwa Mark Finley na ninataka kukuambia kuhusu jambo ambalo linavutia sana, linavutia kwa Afrika na kwa ulimwengu mzima.
Hi, I'm Mark Finley, and I want to tell you about something that's really exciting. Exciting for Africa, exciting for the world. Hope Channel is going to be broadcasting our satellite evangelistic series titled Hope for Today, Tomorrow, and Forever across the East Central Africa Division and throughout the world.
Hope Channel itakuwa ikirusha mfululizo wetu wa mahubiri kwa njia ya satellite unaoitwa Tumaini la Leo, Kesho na Milele katika division ya Afrika Mashariki na Kati na duniani kote. Mungu anakwenda kujidhihirisha katika mahubiri haya.
God is going to move in this series. Be sure that your church is involved in this series.
Hakikisha kwamba kanisa lako linahusika katika mahubiri haya.
Be sure your conference administrators are prioritizing this series.
Hakikisha viongozi wako wanaupatia kipaumbele mkutano huu. Utakuwa ni mkutano wenye nguvu sana.
It's a powerful series. You may remember a few years back when we had our evangelistic satellite series in Tanzania.
Mnakumbuka miaka michache nyuma tulipokuwa na mfululizo wetu wa satellite za mahubiri nchini Tanzania.
Then over 30,000 people were baptized and become part of the remnant church of God.
Kisha zaidi ya watu 30,000 walibatizwa na kuwa sehemu ya kanisa la Mungu la Masalio.
God is doing something special.
Mungu anafanya jambo la pekee.
His word is being fulfilled.
Neno lake linatimizwa.
Matthew chapter 24, verse 14 says, this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations.
Mathayo sura ya 24 mstari wa 14 inasema, Injili hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Then the end shall come. There are many end-time signs, famines, earthquakes, wars, strife, conflict on every hand.
Kuna ishara nyingi za mwisho wa wakati: njaa, matetemeko ya ardhi, vita, ugomvi, migogoro kila sehemu.
But the most important side of the coming of Jesus is the gospel being preached to all the world.
Lakini upande muhimu zaidi wa kuja kwa Yesu ni Injili inayohubiriwa ulimwenguni kote.
Through satellite technology, we can do something today that has not been done in previous generations.
Kupitia teknolojia ya satellite tunaweza kufanya jambo leo ambalo halijafanyika katika vizazi vilivyopita.
We can reach the world with the gospel of Christ.
Tunaweza kufikia ulimwengu kwa Injili ya Kristo.
When we had our meetings in Tanzania some time back, satellite dishes were set up in little villages, way out in remote places.
Tulipokuwa na mikutano nchini Tanzania siku za nyuma, vyombo vya satellite viliwekwa katika vijiji vidogo, katika maeneo ya mbali, viliwekwa katika nyumba ndogo, viliwekwa hata katika makanisa, katika kumbi na hata sehemu za wazi.
They were set up in apartments. They were set up in churches. They were set up in auditoriums, and even in outdoor places. On one occasion in the marketplace, the satellite dish was set up.
Na katika tukio moja, vifaa vya satellite viliwekwa sokoni.
Bars were shut down, and the places of alcohol went out of business as people came to those meetings, accepted Christ.
Baa zilifungwa, na katika maeneo hayo ya biashara za pombe, watu waliokuja kwenye mikutano hiyo walimkubali Kristo, na hata mhudumu mmoja wa baa alikiri kumkubali Kristo.
Even one bar attendant accepted Christ. In fact, on one occasion, satellite dish was set up in a Muslim mosque, and many Muslims accepted Christ.
Na katika tukio lingine, vifaa vya satellite viliwekwa katika msikiti na Waislamu walimkubali Kristo.
God is going to move through this series.
Mungu anaenda kujidhihirisha kupitia mkutano huu.
The Holy Spirit is going to be poured out powerfully.
Roho Mtakatifu anaenda kumiminwa kwa nguvu.
You can be part of something great for God, something big for God.
Unaweza kuwa sehemu muhimu kwa Mungu, nafasi muhimu sana kwa Mungu.
Be sure to attend the satellite series in your location.
Hakikisha umehudhuria mfululizo wa mahubiri haya katika eneo lako.
Be sure to invite your friends.
Hakikisha unawaalika marafiki zako.
But right now, let's saturate East Central Africa with prayer and ask God to pour out His
Lakini sasa hivi, hebu tuifunike Afrika Mashariki na Kati kwa maombi na kumwomba Mungu amimine